Nunua Audi Q7, fahamu mambo matano ambayo yatakuwa ni mwongozo ili uweze kufanya maamuzi sahihi. Kampuni la Audi ndio lilichelewa kuleta gari yao ya juu ya kwanza SUV ambayo ni Audi Q7. Wakati wenzao Benz walianza na M-Class 1997, ukiachana na G-Wagon ambayo ilikuwa ni kwa ajili ya off-road purpose. Baadaye BMW wakaja na X5 ya 1999, halafu 2005 Audi ndio wanazinduka usingizini na kuleta Q7 ambapo kwenye toleo hili la kwanza linaenda mpaka 2015. Sasa kabla hujafanya maamuzi ya kununua Audi Q7, basi afahamu mambo haya matano yatakayokupa mwongozo pasipo majuto. Namba 1, budget. Unahitaji kuwa na milioni 40 hadi milioni 60 kama unataka upate Audi Q7 yenye hali nzuri na injini nitakazopendekeza baadaye. Namba 2, sio gari ya off-road. Kabla hujanunua Audi Q7 unatakiwa kujua kwamba gari nyingi ambazo ni SUV, yani gari za juu zinakuwa na sifa ya kuwa zinaenda off-road, lakini Audi Q7 sio gari ya kwenda off-road serious. Kwa huwezi kwenda kutembelea mbuga za wanyama, huwezi kwenda kupanda nayo mlima Kilimanjaro, huwezi kwenda kuingia nayo poli kwa poli ambapo kuna barabara mbaya zaidi, unaweza ukaiua. Kwa nini? Kwa sababu Audi walitengeneza Q7 lakini hawakuweka moja kati ya pati muhimu sana ambayo inafanya kazi nzuri ikiwa off-road ambayo inaitwa transfer case. Kwa hiyo kwenye Audi Q7 inakosa hii pati ya transfer case ya kupeleka nguvu kwenye matairi ya nyuma au kusambaza nguvu kwenye matairi yote manne inavyotakiwa. Jambo la tatu, ukikubaliana na hayo mambo mawili au ukiwa sawa kwenye hayo mambo mawili, basi jambo la tatu, injini gani rafiki kwako? Gari imeingia 2006, lakini hadi 2009 injini zote zilifanyiwa mabadiliko kwa sababu ya makosa mengi. Kumbuka Audi Q7 ilikuwa ni gari ya kwanza, na kwenye uzoefu wa Audi hawajawahi kutengeneza SUV yoyote. Kwa maana hiyo ilikuwa ni kama trial kwao. Ndio maana 2009 injini zote waliamua kuzifanyia marekebisho, na kuanzia 2010 ndipo wakazileta injini zile zile na kuongeza injini moja nyingine ambayo nitashauri baadaye ya kununua, ambazo zikaja na kuwa bora zaidi. Kwa zile za kuanzia 2006 mpaka 2009 sishauri mtu ununue Audi Q7, ila kuanzia 2010 au kwa uhakika zaidi unaweza kuanzia 2011 kwenda mpaka 2015 ndipo nitashauri ununue Audi Q7. Sasa injini zilizopo ni zipi? Injini ya kwanza kwenye upande wa petrol tuna 3.6 au 3.6 ambayo hii ni FSI na 3.6 yenyewe inakuja na CC 3597, haina turbo na inaitwa kwenye mpangilio wake wa ukaaji wa piston inaitwa VR6. Na injini ya pili ni 4.2 au 4.2, nayo ni FSI, haina turbo wala haina supercharger. Hii ni sawasawa na CC 4163. Kwa hiyo hii ni V8 engine kwa petroli. Hizo ndizo engine zilizoingia 2006 mpaka 2009 na ndizo zilifanyiwa marekebisho 2010 kuja mpaka 2015. Kwa upande wa diesel, engine zilizopo ni 3.0 au 3.0 TDI V6 ambayo hii inakuja na turbo, lakini tuna 4.2 TDI V8 ambayo inakuja na twin turbo, lakini kuna 6.0 TDI V12 inakuja na silinda 12 na inakuja na turbo mbili ambapo 3.0 TDI ambayo ndio injini ndogo ya diesel ambayo ni sawasawa na CC 2967, lakini injini inayofuatia ni V8 ambayo ni 4.2 au 4.2 TDI inakuja na twin turbo inakuja na cc 4134, ambayo hiyo 6.0 TDI au 6.0 TDI inakuja na cc 5934, inakuja na twin turbo na silinda 12, ambayo hii twin turbo V12 au silinda 12 inakuja na torque ya 1000. Kwa ni gari ya kawaida, sio S line wala sio performance car. Sasa kama unataka kununua kwa Mtanzania mwenye kipato cha kawaida, basi nitashauri uchukue 3.0 TSI ambayo ni supercharger, ambayo hii haikuwepo mwanzoni wakati zinaingia 2006 mpaka 2009, unaipata kuanzia 2010, na TFSI inakuja na supercharger. Kumbuka injini hii tulizungumza wakati tunaipitia Audi Q5, nayo hivyo hivyo ilitokea kwenye mabadiliko baadaye na wakaiweka, na injini hii inakuja na gearbox ya gia 8 ambayo ni Tiptronic ya Audi, ambapo mwanzoni ilikuwa na gia 6. Hizo injini zingine zote zilikuwa zinakuja na gia 6 kama standard, lakini kuanzia 2010 wameweka gia 8 kama standard. Na hii injini ya petroli ambayo ni 3.0 TS TFSI ambayo kwenye makaratasi au ukiwa unataka kununua utaona wameandika 2995 cc au utakuta wameandika 3000 cc. Ukiona hicho basi ujue ni hii hapa 3.0 TFSI yenye supercharger. Inakuja na horsepower 268, lakini inakuja na torque 400, na huku gearbox nimesema inakuja na gia 8, na Q7 inavuta matairi yote manne ambayo ni quattro all wheel drive ya Audi. Sasa kama unajiweza unaweza ukachukua ya petroli VR6 ambayo inakuja na 3.6 lita FSI, au unaweza ukaenda kwenye V8 au unaweza ukaenda kwenye diesel 3.0. Kwa hiyo kwenye upande wa diesel ninashauri injini zote unaweza ukachukua, lakini angalizo ni kuanzia 2010 au ili kuwa mikono salama basi anzia 2011. Ndiyo maana budget unaweza ukashtuka nimekuwekea milioni 40 mpaka milioni 60. Unaweza ukapata zenye budget chini ya hapo milioni 30, milioni 35, lakini unaweza ukapata ni zile injini za mwanzoni ambazo kabla hazijafanyiwa marekebisho na ambazo zinakuja na gia 6 pia, hizo zitakutesa. Kwa hiyo upande wa injini tendea kazi ili usije ukahangaika. Namba 4, service kwa mwaka, iwe ni diesel au petroli, kama ni silinda 6 yani V6 au VR6, zote zinatumia lita 7 za engine oil, wakati kwenye gearbox ni lita 6 kwa service ya kumwaga kawaida, ila kama ni repair basi unahitaji zaidi ya hapo, maana utakuwa umeshamwaga oil nyingi karibu yote hadi ya kwenye converter. Kwa hiyo utahitaji oil mpaka lita 12. Kwa hiyo piga hesabu kufuatana na maeneo uliopo, ila kwa bajeti ya mwaka mzima inaweza fika 700,000 hadi 800,000 ukiweka oil filter na filter zingine na kitu chochote kingine ambacho kinaweza ikawa kinahitajika kwenye upande wa engine. Ila hii ni gari ya Ulaya, kwa hiyo spare zake ni bei, ila zinapatikana na ni nyingi na ni za kudumu. Bila kusahau oil tumia 5W30 kwa turbo, na diesel unaweza kutumia 5W40 au 5W30 yenye spec za diesel. Zingatia spec za diesel. Namba 5. Jambo la tano, kwanza inafuatana unaagiza au unachukua showroom. Maeneo yote utakayochukua au utakayoagiza, hakikisha ni sehemu ambazo zina uhakika wa kutoa gari ambazo ni nzuri, ambazo hazitakutesa, zinakuwa kwenye hali nzuri na zilikuwa zimetunzwa, na unaweza ukapata inspection sheet au taarifa ya service mbalimbali ambazo zilikuwa zinafanywa na muhusika aliyekuwa na hiyo gari. Na mara nyingi kwenye Q7 kuna changamoto ya leakage hasa kwenye seal inayounga torque converter pamoja na gearbox, na kufix inaweza kuwa gharama kidogo, ila inatatulika. Karibu sana, hii ni The Car Lovers TZ na Jeffrey Watson.